Another one ni kutoka kwa Harmonize, huyu msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana. Konde Boy ambaye kwa mara ya kwanza anatoa albamu yake ambayo inaenda kwa jina la Afro East, ataizindua Jumamosi pale Mlimani City. So big shout out kwa Harmonize, na ametuambia mambo mengi sana kwenye E-News kuhusiana na ujio wa albamu yake hiyo.
First, kuna ngoma 18.
Zote ni mpya?
Yeah, kuna ngoma kama Never Give Up inajulikana, kuna ngoma kama Hujanikomoa is a hit song, kuna ngoma kama Uno inajulikana. So 15 zote ni mpya.
Okay.
Yeah.
So ngoma tatu ndo ngoma zako za zamani.
Yeah.
Kwenye mialiko ambayo umeitoa tumeona watu wengi ni maarufu na masuperstar, lakini Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anasema anadili na watu wa chini. Kwa nini mpaka sasa hivi hatujaona kundi la watu wa chini ambao umewaalika?
Well, nilikuwa natamani watu wote ambao wanisupport Harmonize kwa sababu kama ulivyosema mimi ni mtu wa watu wa chini. So nilikuwa natamani watu wangu, ndugu zangu, watu wa chini pia nao wawepo. Lakini kutokana na sababu ambazo sio ziko nje ya uwezo wangu itashindikana katika album launch hiyo ndogo, lakini tunafikiria mimi na team kufanya release party wanaita, sehemu ambayo kila mtu ataweza kuja na tukaimba tukazishirikia ngoma zetu, lakini haimaanishi kuto kuwepo wao hiyo kesho kutwa tarehe 14 haimaanishi kwamba eti ile album ni kwa ajili ya watu special tu wale 500. Ni album kwa ajili ya dunia nzima, worldwide. We are taking East Africa music to the world. So wao wapo pale kwa present kwa sababu ni ndugu zao na watu wenye influence popote walipo, na maana wanawakilisha kuna watu wengi. So ile sehemu ambayo tunafanya ni ndogo. Ndio hicho kitu ambacho kimepelekea watu wengi kutokuwepo. So au wa 500 waliokuwepo, watakaokuwepo wataenda kuwakilisha kila mtu ambaye yuko nyumbani anamsupport Harmonize. Yeah.
Wasanii wengi wameshaachia albamu, wakubwa kwa wadogo. Kipya kipi kwa Harmonize?
Mi ninapofanya muziki wangu siangalii mtu fulani kafanya nini au nani alishafanya. Mi I'm just trying my best. So ninachojaribu mimi ni kudeliver kwa uwezo wangu, yani kwa kipaji changu na pale Mwenyezi Mungu ambapo amejalia sauti yangu kufika na talent yangu kufika. Siangalii fulani alifanya, fulani hajafanya, no, hapana. So kama kuna kipya basi special kitakuwepo, kama hakuna kitakuwepo, yeah.
Harmonize, una ngoma moja ya singeli ambayo inafanya vizuri, Hujanikomoa. Tutegemee kuna ngoma za singeli ndani ya albamu yako?
Kikubwa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimefanya Singeli imekuwa ni kama mlango, naweza nikasema kama ni wahai ambao Mwenyezi Mungu aliupitishia kwangu kuwafikia watu wengine pia. So imekuwa Singeli sasa imekuwa ni muziki mkubwa, kila mtu anafanya. So yeah, sababu muziki ushakuwa ni mkubwa, ni popular tayari. Mwenyezi Mungu amebariki, ametia baraka zake. Inatoka saa 6 kamili tarehe 14, saa 6 kamili usiku, na maana ni kwenda kwenye tarehe 15, which is my birthday date. So itakuwa live kwenye digital platform zote, YouTube channel, Spotify, Deezer. Unachotakiwa sasa hivi ni ku-pre-order. Tuko tayari pre-ordered. So unachotakiwa kufanya ni ku-pre-order.
Na ndo tutakuwa tumesherehekea birthday yetu hivyo ya mwaka huu.
Yeah, of course. Of course.
Kwa nini hukufanya siku yenyewe?
Well, kutokana na ratiba, lakini sio bwana venue zote za kukodi. Yeah.
Lakini ulitamani ufanye siku ya birthday.
Lakini the same day saa 6 atanikuta nipo stejini pale, so the same day tu.
Hatujaona picha ya mama na baba, watakuwepo?
Inshallah.
Mama, mkeo, ina maana gani hiyo?
Inshallah. Inshallah. Yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anajua kesho yako.
Ni nani muhimu sana ambaye siku hiyo usipomuona utaumia kuliko siku zote?
Sijui kwa kweli. Sijui kwa sababu it's just beginning, kuna more histories coming. Vitu vingi vitakuja na kuja na kuja na kuja. So siwezi kuumia kwamba eti sijamuona mtu fulani au maskini ya Mungu, hamna. Kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa vingi vinakuja. Yeah.